Maajabu yanafanyika, ndio maana kwamba hata sisi kukosa ubingwa. Sisi kukosa ubingwa ni hiyo, ni chuping chuping, ni utapeli, ndio maana tumekosa ubingwa. Bila hivyo sisi tulikuwa tunazungumza mengine hapa.
Msimu huu umemalizika na mambo ya hayo yalikuwa yakiendelea. Kuelekea katika msimu ujao, mamlaka husika ambazo zinazohusika na mpira wetu hapa miguu nchini kwetu Tanzania, nini zifanyike katika sheria zetu ili mradi vitu kama hivi visiendelee, kama adhabu za faini ni ndogo?
Hizi adhabu za faini ndogo. Ngoja nikwambie Beki Kisiki. Hizi adhabu za faini ni ndogo. Sasa hivi ije faini ya kukatwa pointi 3. Hutoona haya matatizo. Nisikize ndugu waandishi, mnanielewa?
Kwani Yanga kuingia kwenye lile jumba wewe inakuuma?
Yaani wewe kwanza imeandikwa wapi? Sheria gani? Sheria wichi? Sheria wea? Hivi imagine hapa leo hii KMC kuna magorofa mangapi? Mimi na KMC nani mkubwa? Ningefanya vile ningeonekanaje? Yeye anafanya kama nani? Yaani manake yeye anaiweza bodi ya ligi, anaiweza TFF. Ndio maana anafanya yale. Kafanya kwa sisi, mwisho kasema kwa sababu wakubwa kwa wakubwa. Ah, leo hii umeenda kufanya kwa mtu ambaye dhofil hali. Muda wote anaanguka. Kaenda mule. Maana yake nini? Maana yake mimi namudu. Deteni tena nyingine nitalipa. Lakini inatakiwa ibadilike. Mtu anatakiwa sasa hivi akatwe alama 3. Huwezi kuona yale maovyo hovyo yanatokea pale. Sisi Simba tunacheza mpira ambao umenyooka. Na ndio maana leo nadhani umeona maiti leo imepiga chafi hapa, imekaza hapa maiti. Hii maiti imekaza kweli kweli, yani leo hapa tumepata chuma moja. Huyu KMC wa kufunga si chuma moja.
Labda kutokana na kikosi ambacho alichokipanga mwalimu.
Hata kama. Yaani wewe pale pale kuna kikosi gani ambacho tunashinda sisi kumfunga huyo KMC? Yaani KMC kivyovyote alikuwa anafungwa. Lakini leo maiti imepiga chafa. Ndio maana nakwambiaje, ukiangalia sisi hata game zetu kuna kitu unakiona. Lakini ukiangalia wale ambao wanajiita mabingwa, game zao ukiziangalia ni chupling chupling, hazieleweki, zinaenda zinarudi. Lakini kwa sababu wao wanataka sifa, wacha waendelee na sifa zao. Ila hili jambo ifie kipindi libadilike. This is not football. Si unanielewa? This is not football.
Haiko fair.
Football ni mchezo wa wazi, na ndio maana leo hii wewe unaweza mimi kunioji kwa sababu si nimekiona uwanjani. Si unaelewa? Wao wanafanya ni mambo ya hovyo, wabadilike. Najua hakuna kitakachobadilika kwenye maisha. Leo hii ndio maana rudi pale pale. TFF na bodi ya ligi waliweza kuandika kabisa kwa karatasi kwamba lile ni goli halali amefunga Saleh Mwalimu, lakini hakuna kilichobadilika. Hata mimi leo nikipiga kelele ubingwa ushaenda, tukutane tena next time. Na imani kwa kikosi changu bora, na imani yani Steven Barker kocha ambaye kocha wa vikombe, kuna lolote unaweza ukalitokea. Huu uteja ndio mwisho wake hapa leo hii.
Mnaelekea visiwani Pemba kule, mnaenda kukutana sasa na kocha Ibenge. Namna ambavyo ulivyokitazama kikosi chako, kuna chochote kitu kimewezekana mnaweza kukipata kule?
Tulia nikwambie Beki Kisiki, yule mtoto muuza skrimu kajichanganya. Nisikilize vizuri. Ibenge kaingia katika mtumbwi wa vibengo. Sisi tunaenda kumfanya vibaya. Tunakusanya hasira zetu, tunakusanya kila kitu, tunaenda kumalizana pale. Lile kombe mimi nalitaka. Litake lisitake mimi nalitaka. Tukutane pale Zanzibar.
Young Africans
Waungane, nisikize vizuri, waungane. Wamekuwa kama vile vikumbi vya vikoba.
Wanasema udugu wa damu.
Nasemaje wale si vikoba? Kwanza nikimfunga Azam, sasa nimemfunga nani? Nimemfunga Yanga. Kwa sababu mimi amenikimbia yule mtu. Unakumbuka vizuri? Mimi amenikimbia, hadi nazungumza kwa jazba. Yaani nikimfunga Azam. Nikimfunga Azam sawa sawa nimemfunga nani? Nimemfunga Yanga. Sio wameungana vile vikundi vya nini vya vikoba? Na tutapiga gwaride. Lile kombe sio dogo.
Ah, pale litakuwepo.
Nakwambiaje? Kwanza kombe nalitoa mbali. Pemba huko ndani ndani, nauli tu wenyewe vita. Si unaelewa? Nauli tu wenyewe vita. Nakwambia Beki Kisiki. Nakwambiaje? Tutapiga gwaride. Wao wapige leo, watajua watakapopiga. Sisi tarehe 4 tunaposhuka na lile kombe. Kombe linapanda Eliza. Kombe kwa mara ya kwanza linapanda Eliza la kitajiri. Nakwambiaje utaona maajabu, tutafanya gwaride wiki nzima.
Lakini vipi? Taarifa ya kuumia Pacome umeisikia huko?
Kwanza tuanishushe pumzi kwa sababu na pressure. Nikwambie kitu kimoja. Najua sisi washabiki wa Simba tuko tofauti na mashabiki wa upande wa pili. Na kukumbusha kitu ambacho kilitokea. Chama aliumia, nilimuona ndugu yangu. Nawataja kwa sababu ni watu ambao wamefanya kitu cha hovyo. Nawataja, nilimuona Godi, nilimuona Kevo wakiwa wanafurahia kitendo cha nani? Cha Chama kuumia. Sasa sisi tunataka tuwafundishe kwamba mpira ni upendo. Pacome, yaani sisemi kwa sababu eti nataka kitu, Pacome kaumia kweli.
Pacome kaumia kweli. Mungu muone Pacome apone, arudi kazini kwake. Pacome anategemewa. Yaani tukianza kusema nafurahi mimi Pacome kuumia, wewe chizi, wewe hujui mpira. Yaani wewe chizi afu hujui mpira. Lakini Pacome kuumia, yaani hata wewe ukiangalia ile rafu unasema huyu Pacome kaumia. Kilichobaki ni kumwombea kwa Mungu apone mapema, alikave, arudi kazini kwake. Si unaelewa ndugu mwandishi? Sisi tuko tofauti. Sisi tunapendana. Ndio maana leo hii unadhani unaona hatuna ubingwa, tumetia full house. Na helikopta ametupitishia mara moja. Kwa nini?
Si imezunguka?
Imezunguka mara moja. Mimi ndio kitu kilichoniuma. Why?
Au ulichelewa kuja?
Mimi nilikuwepo nimeiona nimezunguka jua jua afu shwa. Ina maana gani? Tena imekuja kipindi cha pili, sio kipindi cha pili, ina maana gani? Yaani maana yake hata yule mwenye helikopta mwenyewe ni nani naye? Hiyo imetuuma kwa kweli. Basi ingezunguka tungeliona hata ile kombe la bati, hatujaliona.
Ko imekuja mara moja, kombe hujaliona.
Inatuuma. Imekuja mara moja imezunguka jua jua jua, imeutana kule kule. Maana yake nini?
Walikuwa hawana matumaini na nyinyi, waliwakatia tamaa.
Yaani basi tu. Yaani sio anachukuliaje? Ila fresh kwa sababu ndo mpira. Mimi nasema tu kabisa kwamba kwa kikosi hichi alhamdulillah na kikosi bora.
Ndio.
Lolote linaweza likatokea. Tukutane tena next time na utaona makubwa. Ili kombe litabaki na nitakusanya makombe yote.
Shukrani sana.
Shukrani ndugu yangu.